Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NJ Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Simba, mtoto wa mfalme wa muziki wa Bongo Flava, wanapenda kumuita hivyo, almaarufu kama Simba. Diamondplatnumz yuko kule nchini Marekani akiwa anaendelea na tour yake ya muziki, na tunaona katika tour yake ya muziki tunaona kuna mambo mengi kadha wa kadha amekuwa akiyafanya. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Simba inaonekana alikuwa na demand kuweza kumuona Naseeb Junior tena, au sio? Yani kumuona Naseeb Junior tena. Sasa ngoja kabla ya yote nikutajie miji ambayo tayari Diamond ameshafanya show, ambapo ameweza kufanya show pale Atlanta, akaenda Washington DMV, na inayofuatia ni pale Minneapolis tarehe 15 ambayo ilifanyika jana nadhani. Kwa hiyo baada ya hapo ataelekea pale Denver, na baada ya hapo ataelekea Los Angeles, na pia Alhamisi ataelekea Dubai, itakuwa tarehe 21, na baada ya hapo ataenda New York City. Sasa baada ya New York City ataelekea Louisville, Arizona, Boston, ataenda Houston, Dallas, na tarehe 18 atakuwepo pale Gambia. Kwa hiyo tunaona ni tour ya aina yake. Sasa kitu ambacho alikifanya Simba siku kadhaa zilizopita, aliweza kutumia pesa nyingi sana. Hii update imekuwa ni ina mambo mengi sana, ina impact nyingi sana, ambapo tunaona inawezekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo anaweza kulifanya. Tunaona alibezi upande mmoja kwa miezi hii hapa ya karibuni, ambapo alikuwa anataka kumtumia Tanasha katika video yake ya Naanzaje, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana. Na ilipofika katika birthday ya NJ tukaona Diamond alimposti NJ pasipo kuweka caption yoyote, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond alikuwa ni kama amelazimishwa, lakini ni kama alikuwa ana hasira labda pengine kukataliwa na Tanashadonna Oketch kuweza kuwa video vixen. Sasa issue ambayo imetokea hapa, inasemekana kwamba Simba anatamani kumuona tena mtoto wake. Nazungumzia NJ ambapo alikuwepo kule Ulaya, inavyosemekana alikuwepo kule Ulaya kwa bibi yake na alipelekwa na mama yake, lakini pia tukaona mama yake inawezekana aliweza kwenda kumfuata na kurudi, japo tunaona mambo yake amekuwa akipeleka kwa siri sana na huwa hapendi kuweka mambo yake katika social media kwamba ameelekea wapi, ameelekea wapi, labda alienda kule Ubelgiji kwa sababu ni issue ambayo ni iko very yani ni issue ambayo iko yani inawapa watu wengi attention kuhusiana na maisha ya Tanashadonna Oketch. Amekuwa akiweka vitu vyake so private, lakini sasa tunakumbuka wakati Simba akiwa pale TZ, tunakumbuka aliwahi kupanda private jet na kuelekea pale Nairobi na kuweza kuonana na Naseeb Junior. Yani ilikuwa ni safari ya ghafla sana, na tunaona Diamond akiwa ndani ya gari ya Bentley akiwa pamoja na Naseeb Junior. Tunakumbuka ilikuwa ni mwaka jana na Diamond akaweza kufanya hivyo na no, ilikuwa ni mwaka huu kumradhi, na aliweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa amemisi mtoto wake. Sasa baada ya yote Diamondplatnumz baada ya kufika kule na kuweza kukutana na NJ, inasemekana kwamba alikuwa amemisi sana mtoto wake, na pia tunaona Diamond na mtoto huyu ni kama wamefanana sana. Kuna vitu ambavyo Naseeb Junior inasemekana kwamba amerithi kutoka kwa baba yake, ikiwemo style ya kutembea na sura hivyo, na hata style ya nywele tunaona ni kama mama yake amekuwa akimsuka style ambazo amekuwa akisuka Simba. Sasa kwa kuwa yuko kule nchini Marekani, tumeona ameweza kununua cheni, no, ameweza kununua saa milioni 69, lakini hivi tunaona mambo yamezidi kuwa mengi, na tunaona hata pia mashabiki wamekuwa wakihoji kwa nini anatumia pesa nyingi sana kununua vitu ambavyo ni vya anasa, kwa nini asisaidie familia yake pale 254, au sio? Na tunajua kabisa kwamba iliweza kuzua gumzo sana, kwa sababu wengine wanasema kwamba aliweza kufanya hivyo kwa ajili tu ya kuweza kupata attention. Sasa tunakumbuka hata Team Zari wenyewe waliweza kusema kwamba juzi wakati watu wanamcheka niliweka posti kuwa jazi asijazi mradi kashalipa pesa za kwenda kununua makorokoro. I know Domo more than his mom.
Where the box? Kama una pesa kweli ukirudi mpangishie Iyobo hata chumba kimoja kuliko kula kwenye boikota hapo Mbezi. Sasa nilikuwa tu ni kama maneno fulani ambazo walikuwa wameongea timu Zari kuhusiana na Diamond kuweza kununua makorokoro, na tunaona hata yule dansa wake inazungumzia Mose Iyobo, inasemekana kwamba amekuwa akilala katika boikota pale Mbezi Beach, na hiyo ndani ya nyumba ya Diamond. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond baada ya kununua hiyo cheni ni kwamba bado anaendelea na show zake kule nchini Marekani. Sasa tunaona kuna clip moja ikimuonyesha Tanasha akiwa anatembea na mtoto wake kwenye corridor pale 254 pale Nairobi. Inaonekana kuna kitu ambacho kinakuja, na tunaona kabisa sasa hivi kuna project ambayo inakuja ya Tanashadonna Okechi, lakini pia tunaona Diamond ni kama sasa hivi amepumzika kidogo kuposti mara kwa mara nyimbo, lakini sasa hivi ni kwamba yuko karibu sana na familia yake. Tumeona kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona alikuwa karibu sana na Zari, lakini tunaona katika birthday ya mwanae Naseeb Junior aliweza kumposti na pia hakufanya chochote. Lakini sasa tunaona kuna mawasiliano ambayo yako chini kwa chini, ambapo tunaona Simba kuna baadhi ya vitu ambavyo anahitaji kutoka kwa Tanasha na amekuwa akimwomba, vingine amekuwa akikataliwa, ikiwa katika ile namna ya kuweza kumtumia katika kama video vixen katika nyimbo yake Anaanzaje. Lakini katika swala la mtoto inasemekana kwamba Tanashadonna Okechi hana tatizo lolote. Kama atahitaji mtoto basi atampelekea kwa wakati na wala hana tatizo lolote kuhusiana na NJ, kwa sababu anasema kwamba yule ni baba yake, kwa hiyo hawezi kumkatalia asionane naye, kwa sababu anajua kabisa kwamba yule ni baba yake na hawezi kubadilisha chochote, na pia anaheshimu sana kitu kama hicho kwa sababu babake, nazungumzia babake Naseeb Junior ambaye ni Diamondplatnumz, akihitaji mtoto basi muda wowote anaweza akapewa. Lakini tunaona kama kuna distance fulani ambapo tunaona Tanasha sasa hivi yuko karibu sana na Kiba, nazungumzia Alikiba. Kwa hiyo sasa kuwa karibu na Alikiba, kitu kama hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz ni kama kimemuumiza sana roho, na pia tunaona ameweza kutumia mbinu nyingi sana kuweza kuzima albamu ya Alikiba, lakini amejikuta kwamba anafeli, au sio? Anafeli kwa sababu alikuwa anataka kuzima albamu ya Alikiba ili aweze kuwa na attention katika social media. Tunaona albamu ya Alikiba ilivyotoka, tukaona Tanasha naye pia aliweza kualikwa, moja ya watu ambao walialikwa katika listening party pale Nairobi. Kwa hiyo tunaona sasa hivi ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha ni kama kuna utengano fulani hivi, hakuna mtu anayemwelewa mwenzake, lakini inasemekana kwamba Simba anatamani sana kumuona NJ, pengine siku moja akaenda na mama yake pale nchini Marekani kuweza kufanya vitu fulani, pengine kupiga naye picha, labda picha za kumbukumbu, kwa sababu pia ukiangalia Tiffah naye pia aishaye kupigwa picha wakiwa kule Ufaransa akiwa na mama yake pamoja na bibi yake Mama Dangote. Pengine demand ya Diamond sasa hivi kwa mtoto wake ni kwamba kuona kabisa kwamba anaonana naye mtoto wake, kwa sababu baada tu ya muda mrefu kidogo tunaona Diamond amekuwa akiwa karibu na Zari, lakini sasa tunaona hajaipa attention sana. Sasa hivi anataka kuhamia pale 254. Dondosha maoni yako katika, lakini pia usisahau kusubscribe.